Sote, amen.
Amen.
Tutaka kuangalia kabisa jinsi gani Yesu alivyotembea, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alitembea kama jinsi na wanadamu wengine wote, amen.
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 Alikuwa na ule wa kujimimi, wa kujionesha kuwa mimi nina uwezo, naweza nikafanya hiki. Alikuwa na tabia ambazo wanadamu wote wako nazo, amen.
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 Amen. Tutaenda kuangalia jinsi gani maandiko matakatifu yanatuambia. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 39. Karibu msomaji wetu.
Tunasoma Mathayo 5:39 inasema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la kushoto na la pili. Amen.
Amen. Hapo ni Yesu tu alikuwa anasema kuwa usishindane na mtu ambaye anakuja kukuvamia, wala mtu ambaye anakuja kukunyang'anya, wala mtu ambaye anakuja kukupiga.
Amen.
Akikupiga kwenye shavu moja, geuza na lingine pia apige. Je, yeye kweli alivumilia kwa hayo yote ambayo alikuwa anasema hapa? Aliyashika maneno ambayo alikuwa anayazungumzia hapa? Tena kuangalia katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 30. Karibu. Isha hivi. Karibu msomaji.
Basi tusome Luka 4 kusoma 29 mpaka 30 inasema, wakaondoka wakamtoa nje ya mji wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Hapa tunaona hapa anatuambia kuwa mtu anapokupiga shavu unageuza na lingine pia apate kukupiga nalo. Lakini hapa yeye kipindi atafuta kumtupa, alitoroka, alikimbia. Kwa nini hakuwezaga kuikaa pale pale aseme na mimi ninajiamini kama jinsi nilivyofundisha, ni lazima nikale hapa hapa, kama ni kunitupa munitupe.
Mm.
Lakini alikwepa kaenda. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mwanadamu. Alikuwa ni mwanadamu ambaye anavaa mwili, alikuwa anajua hapa akinitupa naweza nikafa ama nikaumia. Na ndio maana alikwepaga akaenda. Kwa hiyo kama bado Wakristo wanaamini kuwa Yesu ni Mungu, Yesu sio Mungu. Kwa sababu alikuwa anaishi kama jinsi na sisi tunaishi wanadamu. Ingelikuwa yeye ni Mungu kabisa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, anaposema neno lake lazima atatimiza.
Amen. Amen.
Na ingelikuwa ni Mungu ndiye alisemaga hivyo, angevumilia kama ni kumtupa, wangeweza kumtupa. Lakini kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alikwepa. Aliwapita katikati na akatoka akaenda. Hayo yote ni kuonesha kuwa yenye alikuwa anafundisha haiko kama jinsi alikuwa anatembea hivyo, ni kwa sababu alikuwa ni mwanadamu.
Amen.
Amen. Na kama mtu
Amen.
Amen.
atajidanganya si Yesu alikuwa hana dhambi. Kwa sababu gani? Unasema kitu kenye hautatimiza. Lazima useme kitu
Amen.
Amen.
ambacho utatimiza. Tutaenda tena kuangalia katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 31 32.
Basi tunasoma Luka 13:31 mpaka 32 inasema, saa ile ile Mafarisayo kadhaa wa kadhaa
Wakonjomo.
walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Hapa hapa tena walimwambiaga toka hapa kwa sababu Herode anataka kukuua. Lakini alimuita kama vile mfalme bila hata kumheshimu. Alimuita mbweha. Yaani yeye alikuwa anatukana na mtu kabisa. Kama kweli uko mtumishi kabisa, kwa nini utukane mfalme wako ambaye anakusimamia, ambaye Mungu alimteua akamweka pale? Wewe unamtukana na sio vizuri kabisa. Hiyo yote ni kuonesha kuwa alikuwa ni mwanadamu. Wala ukimwabudu kama Mungu unakosea kabisa, kwa sababu alitembea kama jinsi wanadamu wengine ambavyo tulikuwa. Tabia yote ya kibinadamu alikuwa nayo kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, hakuwa Mungu, hapana. Amen.
Amen.
Twende tuangalie na kisi gani Paulo anatuambia hapa kuhusu watu wakubwa ama marais ama waheshimiwa. Amen.
Amen. Tutasoma Matendo ya Mitume 23 kusoma 5. Inasema, Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Amen.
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 Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Hapa ni kipindi Paulo alikuwa kama vile mahakamani, walikuwa wanamhojioji kuhusu, basi akatoa maneno ambayo hayafai. Kutoa maneno ambayo hayafai, sawa, walimwambia kwa nini unamjibu hivyo kuhani mkuu? Akamsema sikujua, munisamehe, kwa sababu alijua kuwa ni makosa. Imeandikwa ndani ya Biblia kuwa hauwezi ukamtukana mkubwa wako, wala mtu ambaye amechaguliwa kabisa, ameweka pale kama vile kiongozi wako. Hauwezi ukatoa maneno ya kumtukana. Lazima umheshimu, hata kama katakuwa ni kafupi, hata kama mheshimu kama jinsi alivyo, kwa sababu wewe haukumweka pale.
Amen.
Ni Mungu yeye ndiye alimweka pale. Hata rais wako awe ni mbaya namna gani, mwache hivyo hivyo. Yawe anajua kwa nini alimweka pale, lakini hauna uwezo wa kumtukana. Na kama vile kabisa mtumishi, ni makosa kabisa kusema usimame na kutoa matusi vile. Ni lazima kabisa tuwe tunajirekebisha. Na yeye alisema hivi kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Ingelikuwa ni Mungu asingesema hivi, lakini alisema yote kwa sababu ni mwanadamu. Amen.
Amen.
Tutaenda pia kuangalia katika kitabu cha Luka sura 9
Tunasoma Luka sura 9:38 mpaka 41.
30.
Inasema, natazama mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Natazama pepo humpagaa, naye mara upiga kelele, tena umtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida akimchubua-chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa.
Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Unasikia gani Yesu aliweza kuwajibu wanafunzi wake? Hakuwajibia vizuri kabisa. Kama ni kiongozi unabarikiwa zaidi kuliko wale wengine, kwa sababu kiongozi hawezi kuwa baraka sawa sana wale wengine, hapana. Sasa yeye alikuwa na baraka nyingi, alikuwa na ule utukufu mwingi ambao alibarikiwa, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wale wanafunzi wake hawezi wakaweza kuvifanya, lakini sio chanzo cha kuwajibia watu wengine vibaya dharau, enyi kizazi kilichopotoka. Asingeweza kuwajibia vile, angeangalia kiasi gani ya kuwafariji. Anawajibia kama jinsi kila mtu anaweza akasikia akafarijika. Lakini kwa sababu ile kiburi ya kujionyesha na mimi niko na nguvu kuwapita, hawa ni watu gani? Aliwajibia watu jinsi anapenda. Lakini kwetu viongozi wa makanisa, viongozi mbalimbali, tunaangalia jinsi gani ya kuishi na wenye wako chini yetu. Tuangalie jinsi gani ya kujinyenyekeza hata na mbele yao.
Amen. Amen.
Usijikamate kwa sababu una uwezo, una hivi na hivi, ndio unataka kujinyanyua sasa unajibia wewe wengine ambao wako chini jinsi ambavyo haipasavyo. Hapana, sio vizuri kabisa. Lazima tujishike kama jinsi watumishi walivyo. Hiyo yote inaonyesha tu kuwa Yesu ni mwanadamu tu, kwa sababu angelikuwa ni Mungu asingelikuwa anakamata wale wengine anakuwa kama vile anawadharau. Hapana. Mungu anatupenda sie wote, yao anatupenda, anatujali, anatulinda, anatuthamini sie wote.
Amen.
Na ndio maana anaweza kumbariki kila mtu kama jinsi anapenda ye mwenyewe.
Amen. Amen.
Na anafanya kila kitu cha anapenda kwa kila mtu. Unaweza kumdharau mtu akiwa ni maskini sana, lakini Mungu anaweza kumuinua aka ni mtumishi wake mkubwa sana. Amen. Kwa sababu yeye anaweza kila jambo, hakuna chochote ambacho kinamshinda.
Amen.
Onyesha kabisa na kuhakikisha kama Yesu ni mwanadamu. Maandiko yako wazi na yeye mwenyewe maneno yake ambayo alikuwa anasema. Amen.
Amen.
Tunakusoma tena katika kitabu 15:33 mpaka 26.
Basi tunasoma Mathayo Mtakatifu 15 kusoma 23. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwambia, wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe sana. Hapa tu anaendelea tena kutoa tu maneno ambayo hayastahili. Huwezi ukaita mtu wa kabila nyingine kwa sababu hamko kabila moja naye umuite mbwa, hapana. Kama vile mtumishi kabisa alitumia mbwa. Wake kitusi cha kutukana mtu mbwa hakipendeza hata mbele za macho ya Mungu yawe. Amen.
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 Lazima tu wanyenyekevu kabisa kama vile watumishi. Tujikamate kama vile watumishi kabisa. Tujikamate kama vile hata mtu awe ni wa kabila nyingine, hata wale hamkwagi mnasikilizana kabila zote mbili. Lakini kama uko kwenye kazi ya kumtumikia Mungu yawe, hakuna kabila.
Amen.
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 Amen. Amen.
Sio wote ni wamoja, tuliumbwa sio wote tuna rangi moja, tuna sura moja.
Amen.
Amen.
Japo kwa kuna wazungu na weusi na wengine, lakini sio wote. Mungu ambaye ametumba ni Mungu mmoja. Na sote
Amen.
Amen.
tunapumua ni pumzi yake. Damu yetu ina rangi moja, ni nyekundu tu. Hakuna mwenye iko na njano na ya green na sio wote ni damu moja. Amen. Kwa hiyo ni kupendana tu na kuheshimiana na kwenda kueleweshana tu.
Amen.
Hiyo yote itatusaidia katika utumishi wetu tukiendelea kusimama kabisa kama jinsi Mungu yawe anapenda. Amen.
Amen.
Tutasoma 13, 14 mpaka 15, kwa lakini tunaenda na moja moja. Tunaanza na 13, inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie.
Amen. Tunasikia tena hapa anaendelea tena kuwatukana tu tena viongozi, ni kama vile kuwalaani. Mtu anapokuambia ole ni kama vile mtu anakulaani kabisa. Lakini hapa tena Paulo alituambia kuwa lazima uheshimu kiongozi wako. Wala kwa ni viongozi wa makanisa ambao waliteuliwa. Japokuwa kiongozi wako anakosa, unaona kabisa anafanya vitu visivyofaa, hauna ruhusa ya kumtukana wala kumlaani. Mwachie Mungu peke yake. Hiyo ni kazi yake. Amen. Yawe peke yake ndio jaji wa kila mtu. Unaweza kumtukana, kumbe naona makosa mengi sana. Lakini mwachie yawe peke yake ndio jaji.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa ni kama vile kiburi, yeye alikuwa anajisemea semea tu, yanakuja na kuonesha tu kama ni mwanadamu tu. Alikuwa anasema vyake tu vinakuja mkinywa na anaanza tu. Tuangalie tena 14.
14 inasema, ole wenu waandishi na Wafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Vile vile tu aliendelea tu tena sasa vile kuwalaani tu. Vile vile tu aliendelea kuri. Yeye kama viongozi wa kanisa lazima mtaishi hivi, lazima muwe hivi, muendane na wajane hivi, muwatunze hivi. Lakini alikuwa anatoa tu ni ole, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Lakini kama mtumishi kabisa hauwezi ukawahi kwenda kulaani. Lazima uonye na kuikalisha mtu chini. Wa kulaani ni Mungu peke yake, ndio kuna huo uwezo wa kulaani kwa sababu yeye ndio ametuumba sisi wote. Wewe kama ni mwanadamu hauna uwezo wa kumlaani mwanadamu mwingine. Hiyo yote inatuonyesha tu kwa Yesu ni mwanadamu tu. Amen. Ni mwanadamu tu kwa sababu alikuwa anaenda ile kiburi kidogo ya wanadamu alikuwa nayo. Na ndio maana alikuwa anatoa tu maneno yenye anajisikia kusema, anasema tu. Twende 16.
15 inasema, ole wenu waandishi na Wafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa muongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Amen.
Amen. Aliendelea tu tena kuwasema viongozi tu vibaya. Alikuwa hawabariki hapana, alikuwa anakuwa sawa ambaye iko na walaani tu. Kwa jinsi kwa tabia zao ambazo walikuwa nazo na hali yenye walikuwa wanaishi. Angeweza kuwaikalisha chini anawaonya kama vile kabisa mtu ambaye ametumwa ili kuja kufundisha watu. Angeweza kuwaonya, lakini sio kutoa laana. Unakuwa kama vile uko unawakosea adabu kwa sababu ni Mungu ndiye aliwaweka pale. Ni kama vile unawakosea heshima. Kile kitu ambacho Mungu yao ameteua akakiweka pale, wewe hauna ruhusa kwa kukilaani. Hauna ruhusa wa kusema vyako vyako venye unajisikia pale. Hiyo yote tunatuonyesha kuwa Yesu ni mwanadamu. Acha kujidanganya ndugu yangu Mkristo. Yesu ni mwanadamu tu. Hata tupinge twende huku na huku, maneno yako wazi. Na ni yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema haya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anasema kwa ajili yake, hapana. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema yote haya.
16 inasema, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Amen.
Amen. Hapa tena aliendelea tena kuwalaani tena viongozi. Lakini angejua kwa kuko watu wengi wako mu makanisa lakini hawajui ni kitu gani wanaenda. Anaweza kuwa ni kiongozi tu, yuko pale ni kiongozi, lakini haongozwi na roho wa Mungu yawe. Amen. Lakini kama kweli wewe unaongozwa kama vile mtumishi na kuikala naye chini na kumheshimu kama vile ni mtu ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kusimamia kanisa ama kwa ajili ya kusimamia watu, lakini sio natoa maneno ambayo hayafai ili kuonesha kwa una uwezo sana wala una nguvu sana kuwashinda wale. Amen.
Amen.
Amen. Tuendelee.
17, wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasa?
Amen. Ni vile vile tu kisa aliendeleaga tu kuwalaani tu. Akitusomea yote utaona tu ni maneno tu ambayo alikuwa anatoa. Ni maneno ambayo kwa kweli hayarizishi. Yote inaonyesha tu kuwa Yesu ni mwanadamu tu. Kwa sababu kweli angelikuwa anawaheshimu wale viongozi, asingekuwa anatoa maneno ya kulaani laani tu. Na kama unaona kweli hata ni kiongozi wako, ukimwona uko kwenye njia yenye haiko sawa, ikaa naye chini, jinyenyekeze, lakini sio tu kumlaani wala kumsema vibaya. Ongea naye kama vile kiongozi wako, kama vile baba na mtoto. Unaonesha tele heshima na kuweza kujinyenyekeza. Lakini sio kujinyanyua kuonekana kwa na wewe una nguvu sana wala una uwezo sana kuwashinda wao mpaka unaanza tu na maneno ambayo hayafai. Hapana. Ni kwetu kabisa Wakristo wote kusimama na kujinyenyekeza, zaidi viongozi wa makanisa, ni kuendelea kuangalia jinsi tutaishi kwa kwenda kuyatenda mapenzi ya Mungu yawe, ili tupate kutangaza neno ambalo liko kweli na hakika. Kwa Yesu ni mwanadamu, Yesu sio Mungu, na hakutembea kama jinsi alivyokuwa anafundisha. Kwa sababu kama unaniambia nisamee na wewe watu wanakukataa, unashindwa kuwasamee, maana ile mafundisho yako ambayo ulifundisha haiko sawa.
Amen, amen.
Amen. Kwa sababu haukutenda kama jinsi wewe ulifundisha. Kama unasema unanifundisha eti nisamee, lazima na wewe kwanza usamee. Kwa sababu wewe ndio unatufundisha vile, na lazima na wewe pia usamee. Ukitufundisha kuacha dhambi, lazima na wewe kwanza kiongozi wangu ujirekebishe kwa yote ambayo unafanya. Lakini sio unanifundisha na mimi nikuona wenye wewe uko unafanya ni tofauti kabisa. Utakuwa sio uko unavunja wale watu moyo. Lakini kwa unapofundisha kitu na unakifanyia kazi, na wa nyuma yako na yeye atafuata.
Amen.
Amen. Kwa sababu anasema mtumishi wale wa nyuma yake wanapata baraka kwa kupitia yeye.
Amen.
Lakini kama ni laana inaanzaga ni kwa mtumishi na wote ambao wako nyuma. Amen.
Amen.
Amen. Tuendelee kutusomea. Ungesoma tu zote mama.
Okay. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria ya imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenyewe, wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe yake, nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi na kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Tunaangalia jinsi Yesu hapa kote kwanza hii 13 mpaka 29, yeye alikuwa ni kulaani tu viongozi. Kulaani tu viongozi, kulaani tu viongozi. Lakini Apollo ametuambia kwa hapa hauwezi ukamtukana kiongozi wako. Hiyo tena ni kuonyesha kuwa Yesu ni mwanadamu, mtu asikudanganye ndugu yangu, soma Biblia iko wazi. Ni maneno ambayo alikuwa anayaongea yeye peke yake Yesu, ya kuonyesha kuwa kweli yeye ni mwanadamu na hakutembea kama jinsi alivyokuwa anafundisha. Amen. Lazima tuweke kichwani kuwa alikuwa hajakamili, alikuwa yuko mkamilifu kwa kusema eti kama jinsi Mungu peke yake ndio amekamilika kabisa, yeye tu peke yake ndio mwema. Na ndio maana alikataaga kipindi alimuitaga mwema, akakataa, mimi sio mwema, yuko mwema ambaye ni mmoja tu, ambaye anaweza mambo yote, ambaye yuko juu ya yote, kwa sababu alijijua kama yeye ni mwanadamu hajakamilika. Amen.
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 Alijua tu kwa ni Mungu yeye peke yake ndio amekamilika. Hakuna mwanadamu yote ambaye amekamilika, hapana. Hata malaika juu mbinguni hawako watakatifu kama Mungu yawe. Ni Mungu yawe peke yake tu ndio mtukufu, ndio mtakatifu, ndio anaweza kila jambo.
Amena.
Na hakuna yote ambaye anaweza akafanya kitu bila yeye kuruhusu kifanyike, hapana. Hata vyote vyenye Yesu alifanya ni Mungu yeye ndio alimjalia. Ile kuzunguka na ponya huku na huku, anaenda huku na huku, ni Mungu yeye peke yake ndio alifanya hayo yote. Yeye ni mwanadamu, asingeweza lolote. Ndio maana alikuwa anakimbia kwenda kuomba kila mara. Anamwomba Mungu yawe amtie nguvu, kwa sababu alikuwa anajua ni mkosaji, anakosa. Amen. Lakini kama utajidanganya sema Yesu alikuwa hana dhambi, au utakuwa umejidanganya kabisa. Dhambi alikuwa nazo kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Kuna mwanadamu ambaye hana dhambi. Na Biblia inatuambia kwa kila kiumbe ambacho kilizaliwa na mwanamke ambacho kinavaa huu mwili kina dhambi.
Amen.
Amen. Kila kiumbe chote ambacho kimezaliwa na mwanamke kina dhambi ambacho kinavaa mwili.
Amen.
Kwa hiyo ni Mungu yawe peke yake tu ndo mtakatifu, ndo mtukufu. Kwa hiyo tusimame kabisa kwa kujua kuwa Yesu sio Mungu, na yeye hakutembea kama jinsi alivyokuwa anafundisha. Soma maandiko, Biblia iko wazi, kila kitu kiko wazi. Unapojitolea kusoma tu na utaona. Tatizo ya Wakristo wengi hawasomi Biblia. Lazima tusimame, soma hata verse hata 4 4 kwa siku ama 3 ama 4, itakusaidia sana. Kama una uwezo zidi kusoma kila siku, na utaona kabisa na akili zako tena zinafunguka sana sana zaidi na zaidi.
Amen.
Tuache kuabudu kiumbe. Yesu ni mwanadamu kama wewe, acha kumwabudu ni kama wewe unaabudu miungu. Mwabudu Mungu yawe peke yake. Amen. Yeye peke yake ndo anaweza kila jambo.
Amen. Amen. Amen.
Usijidanganye ndugu yangu kwa kwenda huko na huko, nafanya miracle, nafanya hivi na hivi, ni bure. Kwa sababu hujamjua Mungu yawe, ni bure kabisa. Lazima urudi tena na kutafuta kumjua Mungu yawe, usome neno lake. Hautakuwa kiongozi wa kusimamia watu na usomaji neno. Utaenda kuwafundisha nini? Ni yale anatoka mwakili yako, unasoma mistari mbili mbio mbio, kesho unaenda unafundisha watu. Lazima utawadanganya kwa sababu hausomi neno la Mungu yawe. Amen. Lakini unaposoma neno kabisa na Mungu atakukumbatia na atakupenda na ataendelea kukufunulia mengi zaidi.
Amen.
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 Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Tunakuangalia kitabu cha Hesabu jinsi gani wanatuambia.
Hesabu 23:19. Karibu msomaji.
Tunasoma Hesabu 23:19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda. No. Iwapo amesema atalitenda. Iwapo amenena hatalifikiliza.
Amen.
Amen.
Yawe atukuzwe sana. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 ni kitabu kizuri sana, kinatuambia kuwa Yawe si mwanadamu mpaka aseme uongo. Amen. Yeye kila akisemaga neno lake lazima atatimiza. Akisemaga neno lake lazima atalitekeleza na kulifanya. Amen. Akikuahidia nitafanya hivi lazima atafanya hivyo. Akikuahidia nitakubariki, ujue kwa kweli kwa atakubariki. Hata papite miaka, vumilia, tujue baraka yako itakuja tu, itakuwepo. Kwa sababu yeye ni mwaminifu kabisa.
Amen.
Alimwahidi Ibrahimu nitakupatia mtoto. Ibrahimu akashangaa. Alipokuwa mzee kongwe, alimpa mtoto kwa sababu gani? Yeye hasemagi uongo. Akitoa ahadi yake lazima atatimiza tu. Amen.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa anasema vingine hapo na yeye havifanyi. Akisema hivi unakuta jinsi vile vile. Lakini Mungu wetu yawe sio hivyo. Akisema neno lake lazima atatimiza.
Amen, amen, amen.
Amen. Ndio maana kumwabudu yeye peke yake, kwa sababu ni yeye peke yake Mungu mtakatifu mtukufu.
Amen.
Lakini unapomwabudu Yesu unakosea kabisa, unaenda kinyume na mapenzi yake. Amen. Na ndio maana tukazia sana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 4 mpaka 9 kuwa tuko na Mungu tu mmoja.
Amen.
Amen. Na tumupende kwa nguvu zetu maana zote, kwa akili yetu, kwa moyo wetu.
Amen.
Ukimpenda kabisa na yeye atakupenda, lakini ukimwacha na atakuacha. Amen. Amen. Lazima tujue kumwabudu Mungu yawe peke yake na kumtegemea na kujua kwa Yesu ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu kabisa, alikuwa hana lolote bila Mungu yawe kumwezesha. Na ndio maana alikuwa anatembea kama vile wanadamu. Alizaliwa kama tunazaa watoto. Alizaliwa, akalelewa, akanyonya, akafanya kila kitu kama gisi mtoto yuko. Na yeye akakua mpaka akabarikiwa vile na akaendelea sasa kutumika. Lakini haina sababu ya kumwabudu yeye kama vile Mungu. Tunaweza kumwabudu kumbe Musa na yeye. Tunaweza kumwabudu Elia, tunaweza kuabudu wale manabii wote, kwa sababu nao Mungu alikuwa anawezesha kufanya miujiza na maishara peke yake. Na kujua kwa Yesu ni mwanadamu, kwa sababu hakutembea kama jinsi Mungu yawe alikuwa kabisa, kama jinsi Mungu wetu anakuwa mtakatifu. Hapana, yeye ni mwanadamu, alikuwa anakosa tu. Kwa hiyo ni lazima kujinyenyekeza mbele za Mungu yawe na kujua kumwabudu, na viongozi zaidi wa makanisa kusimama kwa kufundisha watu ukweli. Sio kutafuta faida yako we mwenyewe, hapana. Tafuta faida na wale wengine. Okoa roho ya wale wenye wako nyuma yako. Watu wengi wanakosa kabisa kumjua Mungu kwa sababu ya viongozi ambao wanawasimamia. Unakuta kiongozi aisha kupakiza maneno na wewe nakukaa akili na unaikaa vile vile tu. Unaikaa vile vile usome hata neno, unakuta mpaka mwisho unakia kufa, unapotea tu hivyo hivyo. Lakini kweli kama tunaendelea kusimama kwa kusoma neno la Mungu yawe na kujua kwa ni yeye peke yake, akisema neno lake lazima atalitimiza, na kuweka imani kwake peke yake, tutafanyikiwa sana. Amen.
Amen.
Tenda kuangalia tena katika kitabu cha Isaya 55:11.
Tunasoma Isaya 55 kusoma 11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanyikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amen.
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 Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Vesi ni vesi nzuri sana.
Amen.
Amen. Inatutia moyo wapendwa kujua kuwa Yawe anaposema lazima atatimiza, kwa sababu ni yeye peke yake ndo anasema hapa. Nikisema neno langu haliendagi bure mpaka litatimia tu. Amen. Na litatimia kwa yule ambaye anajua kumwabudu na kumtegemea.
Amen.
Alitatimia kwa mwenyewe kwenda kumwabudu Yesu, hapana. Itatimia kwa yule ambaye anamwabudu yeye peke yake na kusimama na kumtukuza. Anaposema nitakubariki kwa sababu umeninyenyekeza mbele zangu, hata papite miaka 10, 20 atakubariki tu. Amen. Na nitakitoa na kikupeleka kumpa kwenye nchi ya ahadi.
Amen.
Alikipeleka. Yawe ni Mwaminifu, yani mtukufu sana. Amen. Anatujali kabisa na kuendelea kutupenda sote. Kwa hiyo tuendelee kusimama tu kwa yote ambayo yanatupasha kuyafanya na kuepuka sana kuabudu viumbe, kuabudu miungu. Watu wengi wanaanza tegemea, nitaenda kwa babu yangu nitamuita atanisaidia, nitaenda huku na huku nitawaita hao watanisaidia. Hapana, msaada umoja kwa ni kwa Mungu yawe peke yake ambaye ana msaada wa kweli ambao hauna majuto. Mtu mwingine atakusaidia kesho anaanza kukulipisha lipisha.
Amen, amen, amen.
Lakini Mungu anapotoa baraka zake, anapokubariki, halipishi wala hahitaji pesa. Anatubariki bure, roho wake anatupa bure, anatulisha, anatuazima pumzi kwa bure. Hivi kweli hata wewe tajiri ambao una mapesa mengi, nani ambaye angeliweza kutoa hata senti moja kila dakika? Anakuwa anamlipa Mungu kwa pumzi ambayo tuko nayo. Nani ambaye angeliweza hiyo? Hakuna ambaye angeliweza.
Amen, amen.
Lakini kwa neema na upendo wake anaendelea kutupenda na anatuwezesha. Kwa tusimame kwa kumwabudu yeye peke yake, akisema lazima atatimiza. Na ahadi zake zote lazima atazitimiza zote ambazo ameahidi za kiroho na kimwili. Atatimiza juu ya maisha yako, lakini tu ujue kwanza kumwabudu yeye peke yake. Amen.
Amen.
Ni hayo machache ambayo nilikuwa nayo ndugu zangu, kuonesha kuwa Yesu hakutembea kulingana na jinsi.